Amen. Ni aibu sana, ni aibu sana hata nikiangalia vyenye watu wanafanya hizi drama. Wakifikiria kwamba Yesu alikuwa anafanya drama, lakini ni aibu hata saa hii nikiwa Myesu wa Kayole. Naangalia na nikaona picha mingi watu wamepost wakifikiria kwamba zitakuwa sawa, lakini drama zao zinagonga mwamba. The Bible say in the book of John 3:16, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believe in him should not perish but have an eternal life." This eternal life, hakuna mtu mwenye ako na uwezo wa kupea mwanadamu. Hata mkifanya drama, mtakuwa discouraged kwa sababu hii kitendo ambacho Yesu alitenda msalabani ilikuwa serious. Wacheni kuchukua mambo ambayo Yesu alifanya msalabani ni kama jokes. Na kuambia yoyote ambaye hata muamini, ambaye hata mkiri, Bible say ya kwamba ataperish. Don't be among those people who will be perishing. Kuwa mmoja ambaye ataokoka kwa sababu it is very shameful ukiona watu wakitenda kitu kama Yesu alikuwa anatenda jokes. Yesu, he was not joking. He was very serious, and now he is very serious looking for the soul, looking for somebody for eternal life. Believe in him and you shall be saved. Hivyo ndivyo mambo iko. Wacheni kucheza hizi drama mkifikiria zitakuwa sawa. Hakuna kitu itakuwa sawa kabla hujampokea Yesu ndani ya maisha yako. Na naona wengi ambao watasema vibaya hapa, lakini hizi drama zitaisha. Mungu anaenda kudiscourage zote, zitaisha katika jina la Yesu. Muokolewe mpate uhai wa milele na milele. Amen.